Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So kama kawaida lazima tukuremind Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3 going down December 16th. Na cheki jo, it's less than a month away. So kama hujachukua tikiti, tunakuuliza kama mambo mbotela, je, huu ni ungwana?
Mm.
Hujachukua tikiti na una plan kuja show, je, huu ni ungwana? Jo, make sure jo tumepata nayo siku. Vile tulisema show inaanza at 6:30 p.m. Early bird tickets going for 1500 shillings, VIP going for 5000 shillings, and we want to give you the comedy show of the year. So make sure tumepatana December 16th, Nairobi Cinema, Rapcha the Scientist, the Raw and Uncut 3, the true official unveiling of the Dude of Nare. Back in the
Yeah.
Mm.
days, he was not a dude of Nare.
Yeah.
Back in the days you guys kwa Dude of Nare.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni Dude of Nare mbaya sana you guy. Najaribu kung'ang'ana kuishi soft life in the slums you guy, inagonga mwamba. Because unajua soft life in the slums inamaanisha raya zikikula sukuma unakula spinach. Mwambia hapana, sukuma naye anakula sukuma. Ai. Unataka kunipatia chakula ya sungura, we ni nini? Spinach.
Okay, kwani spinach inakuwa more expensive?
Kuna vile tu raia huwaga zinachukulia. Because unajua spinach lazima ubuy mob because huwanga zina shrink design nyingine lazima ubuy kibao.
Yeah, zina shrink sana. Oh, okay.
Lakini sukuma ni keraya.
Yeah. Mi nakwaga.
Vile tu zimepikwa ndivyo ndio vile ziko.
Yeah.
So inachukuliwa gani ya kibabe kidogo you guy.
Alafu uliwa nini, since we bring up skuma, ushai notice skuma zimelala zinakuwaga tamu kushinda skuma zijalala? Ushai notice hiyo?
Mm. Yeah.
Like siku moja tu pika skuma, eh?
Mm.
Alafu udishi kidogo, alafu kesho nitaendelea. You guy, the next day skuma like, yeah, jo.
Mm. Imemarinate. Okay. Yeah, okay.
Yeah, inakuwaga hivyo. Inakuwaga hivyo, inakuwaga hivyo.
You guy we ni expert hiyo side ya sukuma.
Kazi ni to your mother.
Eh?
Hata nyama by the way.
Mother alikuwa anatupitisha maisha ya Kihibrania.
Eh. Eh.
Yeah, you get ukionaga we out here working hard.
Eh.
Because niki look back nakumbuka what my mother put me through because of poverty.
Mm.
Yeah. So inabidi time kayo tuna realize vitu kaa hizo.
Yeah.
Yeah, but msahau Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 3 going down December 16th. Iko Nini.
Eko nene.
Ekanene.
Of course, tukiendelea na hii story jo, kuna vile hizi raya jua, kwa like the previous parts na bonga juu ya vile Mr. Ian alijionea kuwa mwanaume alikuwa ameshikwa sehemu nyeti. So Mr. Ian, ili happen wapi kwanza?
Na so hii kitu yote ina happen around some entertainment joint.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Super Mambo.
Ilikuwa na mambo.
Yeah, Super Mambo aka Super. Kisikia tu Super you guy.
Yeah, okay.
It's going down Super.
Hii ilikuwa wapi?
Watu wa Ngara Park Road wanajua hii Monumental Club ilikuwa ni wooden, eh? Sana sana Makutish.
Makuti.
Yeah, ilikuwa ni Makutish.
Makuti.
Oh, okay.
Eh.
Naona watu wa kutenda dhambi.
You guy ni makuti. Imetengenezwa design haina joto.
Eh.
Eh.
Oh, okay. Yeah. Imejaa tu watu wako na mioto.
Yeah, I've been there once.
Okay.
Yeah. Yeah, nilikuwa courtesy of a friend. Kaniita, kaniambia like, yeah, but we were all young. Kaniambia siku moja hata tuende. Jua tungefika bei za tao.
Yeah.
Strip club na nini. And as a man kuna zile vitu ni kama tu rite of passage.
Yeah.
Hata watu walikuwa wanashikana tu maboy, maybe walikuwa kampo ama nini, wanaenda wana storm strip club nini.
Wacha ni kuinterrupt tu kidogo. Umesema hamngefika bei ya tao.
Mm.
I think ira ende kuna time ulikuwa unatubreakia down strip club.
Yeah.
Don't lose your train of thought.
Strip clubs zilikuanga kuna tuseme around kuanzia 2005 mpaka 2010.
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa era ya strip club hapa Kenya.
Hapa Kenya. Yeah.
Tulikuwa tunaintroduciwa. So kulikuwa na zile za high class, Apple Bees, ilikuwanga kuna bar na kuna mastripa. So unaweza enda ukate maji but huwezi ona mastripa mpaka upay. I think ilikuwa ni punch ama thao. Unapanda huko juu and then hao walikuwa wanaenda kwa Wahindi, Waarabu kimpango, and then hakuna kuguza you guy. Ni macho tu. Ukiguza you guy kuna security.
Unainuliwa.
Unainuliwa you guy. And then sasa kulikuwa na wale wa chini. Wa chini walikuwa LIDDOS. LIDDOS ni middle class.
Oh, okay.
Si ati chini kabisa. Hey, cha katikati you guy. Ile place yenye unaweza weka Kanoti. Because wale wa LIDDOS kuna raia zilikuwa zinajichocha. Unaweka kachwani and then si tunaweka huko kahaga. Unataka kukekea hapa juu you guy ndio uguze tu nywele kidogo. Sawa.
Yeah.
Okay.
Alafu
We?
And then sasa kuna the ghetto dudes.
Super Mambo.
Super Mambo you guy.
Yeah.
Straight from the slums.
Yeah.
Dem anakuja juu kuoga jana, juu anaiweka chini. Unasikia, fungua dirisha, we, fungua.
Na huko ndio Ian alikuwa anapatikana.
Ndio Ian alikuwa
Okay, you guys, no, you can continue. I needed people to understand you.
Back to
Ian, they need to understand you. Yeah.
Rapture jeka posho. So, hiyo Rapture ni Super Mambo, acha niwapeleke super you guys.
Yeah.
So it's a Friday night. It's a Friday night, so tumeenda pale. Of course tumeingia tukiwa disguised. Unajua sasa kumejaa mabuda. So tunaingia hii area tuko like, how do they check ID? Na nini? Tukaona, hey, tume make through the entrance. Sasa ni kutafuta space jo. Mabuda washa occupy all the dark corners. Ile place ilikuwa fit for us ilikuwa hapa mbele tu kwa meza, hiyo kwa strip table. Nikaenda nikavunja hapo, tukaitisha Guinness. Was it a Guinness or something? Eh?
Yeah.
Sasa that was made a stand out. Kwa sababu hizi raya zingine zote ziko na soda.
Yeah. Oh.
Yeah, jo.
Wasi wanataka kuiwatch sober.
Yeah. Unajua, me I'm just there for entertainment. Plus unajua I just want to take your nervousness itoke through the beer. So nani dem akikam katika atakatika wapi? Area kuna soda ama area kuna beer?
Yeah. Beer, I think, because you look like a spender.
Yeah. I look like a spender. Kaimekam pale jo, akam kuzitoka. Nakumbuka alikuwa amevaa this cheap cheap outfits, eh? Ni ilikuwa ni ka top na ka skirt. Ka skirt corduroy.
Oh, okay.
Yeah, not like kafupi but ni corduroy material. Of course alikuwa pale, but I could tell haja spend a lot of time on the pole. Juu alikuwa a bit shy. Hakuwa anaangalia chini sana. So mi nilikuwa, I think nikimstudy sana, nikajishtukia tu nimemwangalia for long. Mpaka there like hey, sasa nikaa naanza
Kuongea na wewe.
kuthrow some words. Sisi raya zika kina Rapture sasa. Hey, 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 guza. Guza.
Yeah.
Yeah, unajua juu sasa alienda akatoa wako, alafu alikuwa na kakata kundu, but alikuwa na kuna rasa smart you guy. Ilikuwa smeared with oil.
Yeah.
Hey.
Okay. Okay. I see ya. Some Vaseline.
Yeah, man.
Yeah.
So what she had to do, juu alitry ku give in, alikuwa try kuwa entertaining, ndio maybe apate time ya kurudi back on the pole maybe the next time.
Yeah.
So aliamua tu kuentertain raya through mimi. Alafu najua nilikuwa naive, nilikuwa shy pale. Nilikuwa na blush blush, yeah, alinamisha tu haga to my level.
Kaiweka kwa eye level hivi.
Yeah, sasa alafu akaniambia, unaogopa nini? Raya zingine gonga. Cause
Kwa wale ambao hawajaona Ian amefanya kwa ishara ya mkono kuwa alifanya hivi. Tabia za kihuni.
Ile nduru ilikuwa super mambo. You go, nikaa nime break for Jojo.
Yeah.
Yeah.
You are the hero.
I was a hero, Joe.
Yeah.
Yeah, but sasa hatukukaa sana. Of course huyo alimaliza set yake. The following chick mwenye aliingia hapo, you guy, Joe. Ndio ilifanya nijua like, hey, what's the time bana? I think time ya kuishia. Niliona ameweka sigara kwa sehemu nyeti. Yeah. Yenye imewashwa.
Akaivuta.
Anaivuta na hizo lips, jo.
Alafu
Damn.
okay.
Super Mambos.
Oh, okay. Lakini another Super Mambo visitor. Another Super Mambo regular.
Regular.
Unajua ukitaja hiyo jina, wale watu wana watch video kama 70% wana relate. Super Mambo jo ilituonesha mambo. You guys, hapo hivyo ndo niliona Thong yani in 3D. Unajua? Nilikuwa naona ndio kwa mamovie.
Mm.
Ingawaje kalikuwa kachafu kimpango, lakini kuna vile walikuwa wameweka mataa zinacheza fiti.
Mm.
Zile mataa zenye ukiwa umevaa white, hata kama ni chafu lakini inakaa tu clean.
Mm. Mm.
So hiyo place mi nilikuwa naenda Kiraya juu ilikuwa tu karibu na hapo mahali tulikuwa tunapiga shughuli ghetto.
Mm.
Tunaenda ku blow off steam, you guy, on a Friday night.
Yeah.
Mm.
You guys, one thing I respect you dudes. You never even suggested a place for me.
Yeah.
You always knew. You always dreamt higher for me. You get, thank you, dudes.
Si ulikuwa na performance kwa cage.
Thank you.
You guy.
But still, man.
You guy, ile ni place ilikuwa ya wauni na wewe si muuni, you guy.
Eh.
Hiyo time unajua wewe ulikuwa mamtaa.
Mm.
I see place ungefit. You guys ungeenda hiyo place, Joe. Believe me.
Yeah. Yes, unanasikia wacha.
Hai. You guy mpaka mabouncer walikuwa wanimezea. Ni aje Rapture, niko fiti mzee, usiniite na nguvu. Naingia. You guy, nilikuwa naingililia kwanza kwa butchery. Side ya right ilikuwa na butchery, you guy.
Eh.
Naenda natokea hapo hivyo nyuma.
Unaingia ukioda nyama kakuota.
Alafu na ile mlango natokea imeandikwa staff, you guy.
Eh.
Jo, nakuja nimevaa kofia yangu kiraya and then napanda juu.
Mm.
Mm.
So hao ma stripper wa hiyo area walikuwa ni kama tu vile yeye amesema hawajai strip before.
Mm. Yeah. Mm.
So unajua kulikuwa na ile show ya kukam kutoa manguo.
Mm. Mm.
And then sasa abaki tu na ngodha.
Mm.
Yuke walikuwa wanazitoa kiraya ni kama anaoga. Amekatwa mpaka pale ameguza hiyo pole. Mko sawa? Anaanza kusia. And then mabuda wako toa! Toa! You guy anatoa kiraya ni kama anaoga.
Eh. Eh.
Juu wale wa majuu kuna vile anadansigi unaona amekuchapa naka.
Yeah.
Mm.
Amekuchapa.
Waka hata akienda chini wanakashikilia polepole, wanakarudisha juu, alafu eventually pale hakuna teasing.
Ana tease.
You guy hakuna tizi.
Mm.
Mm.
Ilikuwa ni kutoa, alafu vile Via amesema mabuda wamekaa nikawa wanaona movie. Juu hakuna kukunywa.
Mm.
Tumekuja kujionea matako.
Eh.
Watu wanakaa chini wanajionea.
Mm.
So kuna time nilienda nikapata raya yangu.
Mm. Mm.
Raya ya Calif jo.
Yeah.
Raya nimeheshimu jo. A respected member of the society.
Mm. Calif Records.
Hey, you guy, raya nishaenda juu hiyo place kulikuwa na kona za members.
Mm. Mm.
Zile ukienda too late hautaipata jo. Juu hiyo ndio the darkest.
Mm. Corner.
The darkest.
Lurking in the shadows.
Yeah.
Hizo ndio kwanza zilikuwa packed. And then saa hapa mbele ndio watu wanakaribia.
Mm. Mm.
Ige hiyo kona nishaenda juu ilikuwa karibu na Uraino.
Mm.
Nishaenda napita naona hii raya imevaa kofia kama mimi jo. Mpaka nikainama kidogo. Jo inajaribu kulenga jo.
Yeah.
Nikamwambia ni aje mzee? Ati umenionaje? Nikamwambia wewe ni member huku. Nikamwambia huku sikosagi mzee.
Yeah.
Hii ndio base za wanaume.
Singibia genge for life. Yeah.
You guy tukaanza kuona naye movie jo. Mpaka tukaanza kuonyesha na our favorite. Kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Maureen, you guy.
Yeah.
Nakumbuka mpaka majina.
Mm.
You guys is a VIP guy. Alikuwa VIP pass.
VIP. Mmoja alikuwa anaitwa Maureen. Kuna buda fulani alikuwa hapo.
Mm.
Ngoja, ngoja mtaona. Maureen akiingia hapo, Maureen anajua kucheza na hiyo miti.
Yeah.
Yeye ndiye hiyo pole.
Sir Paul. Mm.
Because hiyo pole, vile Super Mambo ilikuwa kuna chini and then kuna uwanja and then kuna juu.
Mm. Mm. Mm.
So watu wako juu wanaona hapa down, watu wako down wanaiona.
Mm. Na Paul inatoka?
And then saa pole inatoka from upstairs.
Oh, rooftop. Yeah.
Kwa makuti
Yeah.
Upstairs, you guy.
kwa roof.
Yeah.
Anafaa kuja kama anazunguka.
Yeah.
You guy walikuwa wanaanguka kama monkey.
Yeah.
And then unajua kulikuwa na MC.
Yeah.
Super Mambo, ngojeni sasa mjionee. Unaona, pa, amedunda kama mawe.
Yeah. Sasa kwa na high heels.
You guy, hakuna eyes ama nini.
Yeah. Kwa sasa yeye akiwa pale atry tu kuland safely. Si ati si kuland sexily. Yeah.
You guy, kitu moja ilikuwa funny, au madem pia most of the time walikuwa wako tei.
Mm.
Walikuwa wako tei jo.
Mm, mm.
So akiwa pale kwa stage unapata hata amedunda.
Mm. Mm.
Amedunda na haga jo.
Mm.
Anamka, then kulikuwa na show time. Mahali penye ulikuwa unapata raia imelewa and then inaenda ku entertain hao ma stripper.
Yeah. Yeah, yeah.
So kuna time raia ishapanda hapo imelewa, iko acha niguze, acha niguze.
Mm.
Ule stripper jua akaona hii ni show.
Mm.
Ashaanza jo kufanya lap dance.
Mm.
Kama raia kwanza ilikuwa imekaa kwa kiti, ikadunda chini.
Mm. Mm.
Kudunda chini akailalia.
Mm.
Akaanza kufanya hiyo lap dance kama anafungua belt.
Mm.
You guy, nduru ilikuwa mpaka juu hiyo Ngara Road.
Mm.
Toa Toa! Alafu raia iko hivi. You guy inatolewa trouser.
Yeah.
Inatolewa trouser imebaki na kaboxer. Wale maarifu walikuwa wamekuja nayo. You guy walimtoa kwa hiyo stage tech.
Because Rael ilikuwa
Zile wache ulevi ujinga wetu twende. Iko ni nini? Wacheni ni kule kitu. Raia ilikuwa inataka kwenda all the way jo. Na ni mbele ya raia.
Yeah.
So Super Mambo you guy imelea wengi. Ma legends, you know.
Yeah.
Ma legend you guy hiyo area.
You get your living legend.
No.
Makuti.
Mm.
Oh, okay. Yeah, 'cause kitu moja iko nanichekeshaga ni nakumbuka hii raya ikisema hiyo story ati vile walikuwa navua nguo ni kama amenini, alafu sasa hii story ingine pia umeleta ati ngodha chafu you guy. Kabraka natolewa tu kiraya.
You guy kabra. Unachapwa na kabra you guy, unapigwa na harufu ingine kwanza unatoka nje ukapate fresh air.
Ni safari nagua.
You guy unajua walikuwa na ile aroma ile ya kutoka kwa shamba. Unajua kuna ile jasho yenye unaonaga huu mtu hii si ya leo.
Yeah.
Hii jasho imepiga a few days. So walikuwa na hiyo aroma, na hiyo aroma ndio mabuda walikuwa wanapenda.
That rawness.
Msikia, mimi nakwambia hai. Kwambia ni kwanza aliteremsha suruali nikasikia kiharufu kimenigonga hai kanikumbusha mimi nilikuwa na uko safa. Juu kuna vile unajua madem walikuwa na overwork.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na overwork you guy.
Yeah.
Walikuwa tu hapo every day. Every day you guy, hakuna leave, hakuna off. So kuna vile pia walikuwa wanachoka.
You anajua kuna nini kwa mguu yako inashindwa ya do nini? You get like history ya strip club imekutouch mpaka.
You guys, strip club lazima tuziongelelee. Juu sasa hii generation sijui kama imepata ma strip. I think gava ilizikata.
Nasikianga hizi sijui ma excess sijui manini hizi saa very high end ziko nayo siku hizi.
Mm.
Juu gava, I think gava ilifika mahali ikakataa.
Yeah. I think pia gava iliona hakuna haja ya maskini uji stress na strip. Wacha ikuwe wadosi.
Mm.
Juu kuna moja nilienda zilikuwa zimeanza kuingia mtaa. Kuna moja nilienda ilikuwa Umo, nimesahau jina yake. Ilikuwa imechapa, ilikuwa inakaa video show. Sasa mabuda wale wakunywagi pombe. Unajua kuna wale mabuda soba. Wale waendagi kwa bar.
Yeah.
Hao ndio walikuwa wanatokea hii guy. Nilikuwa wamekuja kuona game ya Arsenal. Wana, siku hizi hapa kuna soo ingine inaletwa hapa Umoja.
Yeah.
Hiyo ya Umo nakumbuka ni mawife ndio walisema itolewe hiyo area.
Oh. Because that's gonna kuja.
You guys zilikuwa zinaenda hapo jo.
Yeah. Siku ile niliwaambia kabla tukiwa kole ilikuwa beef.
Mm.
Kuja tuone beef.
Mm.
Yeah, yeah.
Yeah.
So ulikuwa unaonaga nyejo technology imechange vitu. Because there used to be a whole business about that. I think nishaitaja. Sijaitaja hiyo.
Mm.
Ni vile like vile kampo kulikuwaga na like kila mtu akona ka cubicle.
Mm.
So uko unapata raia inaenda inanunua ka 14 inch, si ndio? Ka colored. Alafu iko na VCD player. So unaona imeandika. So raia kwa zinaonyesha movie kwa room yake. So it's like saa 1 usiku ni Rambo, si ndio?
Mm.
Alafu saa 3 siku beef, saa 4 beef, saa 5 beef.
Bifaish.
Yeah. Shida ni beef gani jo? Beef ilikuwa jo ni nopo. So mko mnaingia pale, cheki, mnaingia pale vile mko shameless. Like you are not doing well. What your mother took you to college to do and what you are doing is very different.
Pesa ya help.
So mnaingia mnakapata hapo, mnakaa.
Imebuy TV, yeah. Mm.
Alafu unajua nini? Kiti ni nini? Ni kitanda ira ya na viti kadhaa kama mbili.
Eh.
So mko mtu 5.
Mm.
Mnakaa watch jo.
Eh.
Sasa ukinyonji unaji-excuse unaishia. Na ukishatoka huwezi rudi. Yeah. So you just hang in there, you get.
Unaacha beef.
Yeah, unaacha beef unaenda kwa room unamaliza. Yeah. So those were the days, man. Like those inakuonyesha like the way technology uchange vitu kabisa.
Yeah.
Yeah, but of course tukireminisce juu ya back in the days, susemaga jo like hapa like the three of us, hatujatoka from wealth, si ndio?
Mm, mm, mm. Yeah.
Lakini tungekuwa na wealth tungekuwa tunataka that soft life. Na unajua hapa Kenya ama hapa Nairobi kuna zile places za soft life, eh?
Mm.
Ka kuna place fulani inaitwa Peponi Road. Hapa Peponi Road nakumbukaga mimi na Ian, unakumbuka ile raya yetu iko inaishigi Peponi Road.
Mm-hmm.
Unakumbuka? Iko na kamlami fulani.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Iko inaishi place poa. Unajua Peponi you guys ni ile place hata ukiingia kwa kejo unaambiwa, you know, you don't know that pets are allowed here, eh?
Mm.
Uko like, okay, pets are allowed. Naweza kuja na umbwa kwa nyumba. Yaani unaniuliza kama niko na umbwa. Because like they expect You are living such a soft life that you can even feed an animal. Unajua feeding an animal in Nairobi is not a joke.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Oh, hizi machiwawa hazikulagi mamfupa.
Yeah, hizo unajua zinataka soft life, you guy. Huwezi patia chiwawa ati
Ati sembe.
umetoka kudishi. Yeah, umetoka kudishi alafu nairushia ka kitu mabakio, itakuwa lazile za you can't afford
Haiwezi kula.
You guys
me.
Eh?
dishi nini? Sembe pambana.
Yeah.
Oh.
Haiwezi kula ugali pambana. So back to Peponi Road.
Yeah, Joe.
So Peponi Road imemake headlines this week, eh? Ama hiyo area ya Peponi juu kuna makeja jo zinasemekana ni makeja za 200 million ziko karibu ku collapse. Alafu unajua kuna raya waga inapitia hizo neighborhoods rich.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na Rapture, it's not you.
Mm.
And Rapture, it's not me.
Mm. Mm.
Yes, that guy on our right.
Eh, namuona yeye ndio mtu wa high end.
So let's ask this guy on our right. Ushapitia hiyo area?
Mm.
Of course, daily, man.
Like what's going on in Peponi, you guy?
Daily, daily, daily. Funny thing about Peponi, because that's my route anyway.
Yeah.
UST, Peponi Road, Kirawa Road,
Sikia vile inatoa.
Eh.
That's my route.
alafu Gathega.
Eh.
Yeah, ni Westlands Peponi that Gathika.
Oh, no.
Eh.
Oh, Gathega Secondary School. Joe, that's so fast.
Ai. Eh.
Kuna ka warning. Ni pa, hey.
Yeah.
Mm.
After kina ISK.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kuna juaga tu watu kuna place waanza kunipigia simu, najua like, oh, wameona hiyo signboard, eh.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Najua na kamigo kuenjoy like phew, wa, shoo,
Mm. Mm.
Wealth.
Mm.
wa. Kuna vile hata gari ziupita ziko babini.
Mm. Mm.
Wa, wa.
Mm. Mm.
Zile za Rapture za hua.
Mm. Mm.
Yeah. Hiyo sasa zikishafika kwenyu.
Eh.
Yengi ya yano sikia kaka.
Yeah. Yeah.
So the funny thing na hiyo stretch ya Peponi, hiyo side nyingine ni Karura Forest, na terrain ya Kabete ni up down up down up down, hata hiyo area ya Kitisuru.
Oh.
So unapata land mobs ziko wasi wengi wamejenga on slopes.
Yeah.
Yeah. Na sana sana hawa Wahindi wenye wamejenga along hizo Peponi Road, where that estate is now. They like that slope sababu wanaweza extend hapo hivyo kwa slope slab, waivurute, then wakuwe ni kama kibasement, a whole other apartment hapa chini. So now ni kama amecreate land out of thin air.
Yeah.
So they like that type of terrain. But of course ukieka some heavy structure hapo, mi hujiuliza, but ukiona some of zile investments zinaenda pale, uko like, I trust the architecture. Hata vile nilisikia Peponi Road, nilisikia nilikuwa nadhani ni maybe huko ndani, but leo asubuhi nikishia hivyo nilicheki, haya, by the way, this is the gate. Yeah.
Kwani gate iko na nini?
Gate iko na manini jo za kanjo, ma X. So unajua the fact that ilikuwa na highlight ya media, you got make a X anyo kipaya boss sijui nini.
Yeah.
Imetumia spray kankaa yote jo.
You guy. You guy, hii nchi jo inaga nini jo?
Wamespray kwa wadosi jo. Mi hufikiria hiyo spray ni ya maskini.
Hizo ma NCG whatever.
You guy, unajua hii nchi jo inaga nini?
Yeah.
So NCG, Nairobi County Government. Yeah.
Yeah. Oh, nilikuwa nasema like back in the days I thought Peponi meant a bad place. Nilikuwa mtoi because mapepo.
Kulala mahali pema peponi.
Nilikuwa nasikia ati saa Peponi, ati mnapitianga njia gani? Hiyo barabara sijui jo. Lakini saa vile nilikuwa jua ni heaven jo.
Yeah, ukajua mahali pema peponi.
Yeah. Mahali pema peponi. So of course kama unataka kukaa kujenga kwetu, unaweza hapo hivyo Peponi. Unaweza mkukua Peponi.
Yeah, jo. Because you get ulicheki ati hizo keja zina go for as high as 200 million, you get.
Nilicheki jo. Unaza.
So try imagine ume spend 200 million alafu keja imeanza kuporomoka, you get.
Mm. Mm.
You get inaweza chizi. Ushaichikiki zile threats za kiraya, zile threats hazikuagi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nitajivua uchi.
Mm.
Nilikuwa nimeona nimeitisha press conference. Niko, people of the media, as you can see I'm here.
Eh? Mm. Mm.
I've given Sakaja 3 hours. I'm going to strip myself naked. Sakaja iko zile za hata ukijivua uchi itasaidia nini? Unajua, lakini jo, you get, this is painful man.
Kwani hawachezi na pesa ya wadosi? Hawaheshimu hiyo pesa na vile wadosi you guy kana.
You get, hiyo kitu nasikia, okay, ile version nimesikia ni hizi keja zilikuwa safe.
Mm.
Then another developer akanunua land, vile umesema kuna slope. So kuna raia ilinunua land huku.
Yeah, immediate.
Yes.
Mm.
Wameshikana, yeah.
So ikaanza kubuild, ikipush nini?
Mm.
So sinajua ikatoa.
Mm.
So vile ilitoa hivi jo foundation ja makeja za wasee jo zika
Eh.
Oh.
Kihibrania jo.
Mm. Juu unajua hizo
Kwani wadosi wanatendeana hivyo?
Yeah, jo sijua Kenya vile
Mm?
hata hizo madegi unajua ina weekend.
uaga. Yeah.
Hizo ma vibration
Na inakaa nikaa riparian. Mm?
inatengeneza ma fault lines.
Yeah, you get
Alafu the fact that kunanyesha pia ikusaidii. So nini inakuwa mzito like.
But Kenya waga serious, you guy. Kenya sunajuaga kuna ile raya like tuseme kaa hii ni keja.
Mm.
Inakuwaga mi na build nafika hapa. Rapture yako inaanzia immediately pale yangu imeishia jo.
Mm.
Inakuwaga hatuachianagi even a single inch.
Yeah.
So hapo ndio kila vitu zinakuwa ziko unstable because niko sure ira nyingine ka inge push nini hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, but of course hii sasa ikani remind about the places that we've lived in, because you know some of us have been through it.
Mm-hmm.
Kwa unajua, okay, Rapture, you've been through it more, lakini you guy pia lazima hii si you guy, Rapture, hii si poverty Olympics, but you guy have been through it.
Mm. Mm. Yeah. Eh. You guy najua, you've been through it.
You guy nilishiki keja fulani
Mm.
Mm.
Isili. Poleni kwa wale watu wanasikia this for the umpteenth time, but I have to testify.
Mm.
Nilishikwa keja ingine Isich, you guy. Nilikuwa ground floor.
Eh.
Uh-huh.
Hii keja ilikuwa ni daytime, jua limewaka. Unajua vile like Kenya tuko pale kwa the equator, jua inatutandika vizuri.
Mm.
You guy, jua limewaka. Hii place ulikuwa unatoka saa 7 mchana, unatoka hivi, ukitoka tu nje unashika macho kule, macho ya just you guy, 'cause the darkness.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama umetoka ndani.
Yeah, ni saa 7. Yeah?
Eh?
Yeah, ni saa 7 mchana.
Mm.
Kuna giza ya 9 p.m.
Mm.
At 9 p.m. kuna giza ya saa 9 asubuhi.
Mm. Mm.
Hoja ile like hakukuwa na ini. Alafu kitu ilikuwa sad na hii keja ilikuwa owned by a lawyer jo.
Dark times, eh?
Ni vile sikumbukagi jina huyu mother.
Yeah.
Mpaka naweza kaa chini na yeye nimuulize, yaani wewe unavunja sheria? Unafanya tunaishi bila vitamin D.
Magizani.
Yeah.
Kuna hiyo magizani cho.
Tulikuwa tunaingia mangizani.
Eh.
Hiyo place ilikuwa serious design. Hata ungepatana na raya fulani mwambie kumamako ianze kukuhepesha, ukishaingia hapo.
Mm.
Ukishaingia itaingia. Itaamua kurudi jo. Iko like, hiyo pale anaishi. Iko tu
It's a dark.
ule dem wa Rwanda ule alikuwa amekosana na Wakenya, akasema I'm not even going to punish you, I'll let your government punish you.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Raya ni za kuhepesha.
Mm.
Ukiingia hapo sikia. Raya inacheka iko like hapa ndio naishi.
Ay, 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 ay.
Afadhali kifo.
Eh.
Alafu ishie.
Ay, noma.
Hey, you nacheza je. Hey, you guys, when I think about that place, you guys, like we've been through it.
Mm.
Hiyo sasa ilikuwa East.
Ilikuwa na room ngapi?
Ilikuwa ka bed sitter jo. Si nikwambia mother ni mtiaji.
Mm.
You guys, like mother alijitoaga jo.
Mm.
So si tulikuwa tunaishi vizuri jo. Like me, I'm 19 years old, si ndio?
Mm.
Mabro wako 21, tuko like we have our mother, she takes care of the bills. You guys, mother alishiaga ocha.
Mm. Mm.
Hey, hakurudi.
Kamwachia bill.
Akatuachia jo. So jele landlord anakam, ananock, iko like mama yetu anaenda kukuja tu. Hey, you guy, eventually tunashindwa kwani mother hakujagi jo.
Mm.
Tulidungia mother akasema nyinyi wa mabuda, mtarilayaje kwangu?
Mm.
You guy, that's how you are introduced to life, si ndio?
Mm. Mm.
So sasa ikabidi tukatoka. Sasa hiyo time tuko naishi wapi? Tuko naishi Masai za Kariash, eh? So tuko na ilikuwa lazima tu chip in na rent.
Mm-hmm.
So after that happened, now we moved, you guy. Tukaenda sasa Isich, tukachukua tuka room kamoja. Haka room kalikuwa 1700 shillings. So sisi ni mabro wanne. You guy coming up with 1700 shillings, you guy, haikuwa, eh.
Mm.
It was not a walk in, you guy, it was not a walk in the park.
In the dark. It was a walk in the dark.
Yeah, it was a walk in the dark, you guy. Rapture, life ishaikuwa ngumu mpaka hizo siku nilikuwa nini?
Yeah.
Nilikuwa a very big fan of Caroline Mutoko.
Mm.
Nilikuwa nasikiza asubuhi ndio ni try ku win something. Inakuwa tule tu nini?
Eh.
Unaingiza bob papa. Alafu na so mpaka hata nilikuwa nishajuaga design.
Mm. Mm.
Kuna vile ukipiga simu ikienda kupikiwa na kacheka, alafu ile bob yako itatoka na uendelee kuongea.
Yeah. Inarudi.
Yeah, I try to win.
Ay, ay, ay.
Unajua time you can notice in poverty, ukiwa katikati ya poverty, you never win anything.
You never win anything. Nakumbuka hiyo time ya Karo walikuwa wanapeana do asubuhi.
Yeah.
Pia mimi nilijaribu. Nilijaribu mpaka
No. Yeah, poverty you get.
Mm.
poverty ya gwan.
Yeah.
Nakumbuka mpaka hizo games you guy, ma trivia jo. Sijui when was this song by Michael Jackson released?
Mm. Beat the clock.
You guy, hakuna internet.
Hakuna Google jo.
Hizo ma
Hakuna internet you guy.
Yeah.
eh.
Unajaribu, alafu unajua hizo kompe zilikuwa haziishi jo.
Yeah.
Raia isipochukua do leo unasikia kesho tena kanaendelea.
It's been doubled.
You guy natembea Githare mzima, hii ngoma ya Maiko ilitoka mwaka gani? Hakuna mtu anajua jo. Naona ni kama wanani betray jo, nisipate soft life. Kesho yake nikisikiza raia imeshinda.
Yeah, ilikuwaga hivyo jo.
Ilikuwa serious mbaya.
So kabla hata nini, Rapture, 'cause you know maybe you've gone through, maybe hii time nabonga juu ya safari ningi yangu iko like this is nothing. So wacha tutasikia yako Ian, the worst place ushaishi ni wapi, ama the worst house ushaisikiaga juu yake?
Yeah.
Worst hao nishaisikia juu yake
Yeah.
ni around our hood. Hood tulikuwa before tuhamie where we are now.
Yeah.
Kulikuwa na landlord mtiaji jo. Ni hawa si wenye wana mass wealth. Alafu unajua the fact that haezi enda kuishi na mababi wenzake, so he tries to safeguard his wealth na utiaji wake. So alikuwa na tutiplo, na alikuwa na tight rules you guy. Choo zake, 'cause he was a maisa, choo zake hazikuwa, hakuwa na dig deep sana sana sana. Watu walikuwa wanasema wewe ukianza kumchimbia choo huko, hata haikuangi deep enough kabla mkosane juu ya malipo.
Yeah.
So keja zake, choo zake zilikuwa ni shallow kiasi, sababu raya mob ni 15 ama ni 30
Oh, si choo waga lazima ikwe ni 15 feet, eh?
30, 30.
30, eh?
30 feet, eh?
30 feet, yeah.
Sura imededi.
Tuseme hizi side zetu, juu ukienda hizo side za like Kinangop na nini, 15 feet mko na maji. So yeah, hizi side za tao, Kabete wapi, Kiambu, tuseme Kiambu,
Oh.
Kiambu.
Ni 30.
30.
Oh, okay.
Yeah, maybe hata hizo zilikuwa zinafika 15 jo. Nasema hiyo ni enough. Kwani watu wanakuja kukunia huku.
Yeah.
So you guy, kuna madha alikaa mkulizia keja. Kambua, okay, oh, ni wewe, okay. Sawa, nyumba ndio ile, Sasa siku ya kuhama ni na unatoka wapi? Okay. Nikamwambia kama ni Uluyani, Uchakani ama Ukisii. Sasa to him that was a mera. Mwambia okay. Na sasa mtakuwa mnalipa nini? Okay, pesa up front. Of course na tribalism kanaendelea pale.
Yeah, lazima ulipe.
Guy kakaa siku ya nini akaona kalori ni sawa, kamdunga key. Aha, alafu oh, okay. Hizi raya zina nini? Waambia, no, uko na watu wakubwa, umetoa wapi? Unajua nimeona anaweza hamisha mtu haraka sana. Ni wangu, ni vijana wangu. You guy alimwambia turn around cho. Turn around. Kila kitu umemwaga chini, rudisha. Watu watakuja kujaza choo yangu.
Yeah.
Alikuwa ungeingia tu hiyo area, hiyo compound, na ulikuwa na physique ama ulikuwa umeunga you guy.
Yeah.
Yeye alikuwa anaona tu choo yake ikijaa. Sana sana watu from your region.
You get unasikia.
Msee wote from your region you guy.
Yeah. So that dude believed.
Amekaa kuulizia nyumba. Hakuna.
So you get that dude believed that my people are full of shit. Eh? Damn, okay.
Msee wote angeona tu mbig yani. Yeye alikuwa anaona like damn, atachimba choo ingine.
Hiyo ni extra expenditure.
Extra expenditure you got. Yeah.
Ila raina kwambia literally I ain't spending on shit.
You ain't spending on shit. Take your shit out of here, man.
Huh? Oh, okay. Damn. Okay.
Yeah, man.
So Rapture, place ushaishi ya Kihibrania.
Kuna time nimedunga Huruma. Ilikuwa tu ploti ndogo. Na nilikuwa naanza mahustling, ploti ya mabati.
Yeah.
Haikuwa na upstairs. Ilikuwa ploti ya mabati. Ile, si unajua ile mnapendana na jirani. Ile ukifungua mlango na jirani amefungua mlango. You guy unaona straight to the bedroom yo. Hakuna privacy hata kidogo. So hii place ile time nilikuwa naishi, stories za mamita za stima zilikuwa gani landlord ndiye ana handle. Si kama saa hii.
Oh, okay.
Saa hii unajua ni individual. Hiyo time.
Gava inarudisha back to landlord, si ndio?
Oh, inarudi hiyo system.
Yeah. Hii gava ya saa hizi jo iga Kihibrania serious.
Huh? Huh. Ilikuwa ni Kiibrania hivyo. Kulikuwa na kamita. Ndio plot ilikuwa na kamita. Sasa blanda ilikuwa ira ya. Ilikuwa kwa hiyo mita ameweka ka circuit breaker. Ile haufai kutumia sababu hizi mahita za kuchemsha maji zilikuwa zimehit mbaya. Haka ka coil unakachukua, unakaweka kwa stima, unakadip kwa maji and then unapika chai.
Yeah, niko najua unakaa deep kwa maji.
Una avoid hizo expense because unajua stima ni mwenye keja ndiye anasimamia.
Yeah.
So ira ile kanini ya kutrip.
So ukijaribu kuweka hiyo heater, you guy, inazima the whole plot.
Mm.
Keja zote jo zinazima.
Mm.
Ukijaribu kuweka pasi, unataka kuiron nguo, inazima.
Mm. Yeah.
Ilikuwa lazima muishi in Christ.
Jo.
Yeah.
You guy, tunachunguzana tu.
Mm.
Tunachunguzana tu sababu hiyo place kuna, unajua ni families.
Mm.
So mabuda ile time yenye wanahitaji stima ni jioni juu wanaona news.
Mm.
So unapata kuna raia imeweka heater jo, kameenda kame trip, kamezima.
Mm. Anataka kupika sembe. Mm.
Hey, you guy, unasikia mabuda wametoka, "Hey, nani huyo bwana?
Mm.
Nani huyo anaweka heater sahii? Sasa ile habari inaonekana nini?" Hey, you guy, wanaanza kuknock mlango. Wewe ndio unachemsha maji? Uko hapo, uko nimechemsha maji wapi?
Mm.
Anasa ile raia ikivutiwa, because lazima tungevutia ule chali mwenye alikuwa anachukua do ndiye akam.
Mm. Mm.
You guy, anakam after kitu kaa 2 hours jo.
Mm.
Anakam jo kama ametuzushia mbaya. Anakuja akitukana watu mbaya.
Mm.
"Hii mnaelewa? Hmm? Mnaelewa hii kitu vile iko? Mnaanza kuweka pasi na mnajua vizuri sana. Hiyo siku ingine takuja kesho yake." You guy, mabuda wako, "Ah, hapana, hapana, hapana. Hii kitu wanaitwa." You guy, unajua ilifika mahali mpaka mabuda walikuwa wanataka kutoa hiyo socket hapo.
Mm. Eh.
Because
Kwa shinda ikitrip. Mm.
kulikuwa na maraia ya bachelors kama mimi, because your time ilikuwa bado ni young, na kuna raia ziko na mawife na mabachelors, you know they don't care, you guy.
Mm. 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 Yeah.
Raia inakaa mtu inaanza kupiga pasi ya nguo zake za kesho, ikitrip raia inangoja irudishwe tena inaendelea.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Yeah.
Raia inangoja itrip inaendelea.
Eh.
Inaendelea, kalikuwa kananuka mbaya sana, you guy.
Mm. Alafu raundi ya saizi raya zinaishi place ka hizo ziko lucky sana, you guy. 'Cause kuna Bluetooth speakers, kuna phones unaweza charge, kuna like stima ikilost life haicome to a standstill.
Mm.
'Cause you guy, unakunga hizo siku jo stima ilikuwa ikilost kila kitu ni standstill, hakuna entertainment, ni pure darkness ilionaishi.
Mm. Mm.
Alafu hizo keja, I think one thing hatujambia ira inaitwa Ian, lakini maybe inaweza kuwa inajua ni vile ilikuwa inachukuaga time macho kuadjust. You guy, kwa umetoka nje, unajuaga hiyo like
Yeah. Yeah.
Najua hiyo story.
ukitoka nje kwa keja yako alafu uingie, inachukua like unaingia kwa keja yako ukifanya,
Mm.
Then kuna time unakaa mtu unatafuta pale couch iko Ian, alafu unakaa kwa couch, kisha kaa kwa couch unaanza kuangalia tu giza hivi mpaka macho ya adjust, macho ina adjust, ina adjust, alafu sasa unaanza kuona, unaona very clearly.
Yeah. Yeah, just Mm. Naenda nakutana mo.
Mpaka ikikuwa zile za movie, zile za movie zile raya uingiaga kwa keja na kungoja
Mm.
naweza kutandika risasi kwa sababu you guy,
Ai, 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 ai.
Tuseme umeingia kwa keja umekaa na Rapture ni muuni amekaa tu kando yako.
hizo keja tu. Yeah. You guy, hizo keja zilikuwaga serious.
Mm, mm,
Ni more fire bado, kuna ingine bado nishaishi.
You guy. Mm.
Ilikuwa inatoa ma molds, you guy, kwa ukuta juu ya baridi.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini si side zote, because ilikuwa na side mbili.
Mm.
Ilikuwa na side jua huwaga inapiga hii side ya east, side ya asubuhi.
Mm.
mm.
Side ya west jua haipigi because kuna raya imesimamisha ploti refu hapo nyuma.
Amewanyima chance jo.
Yeah.
Sasa unaona window, you guy.
Mm.
Ukifungua window, unafungua window alafu ni wall.
Mm.
You guy. And then wall yenyewe iko hapa kiapa.
Mm.
Eh, eh.
Mpaka ukichungulia huko down, you guy, ukadunda alafu watu wamefungua mawindow, unaweza dedi mbaya sana.
Mm, mm,
Mm.
mm, mm, mm,
Because raia imesimamisha keja hapa na window zenyu ziko hapa.
Mm.
mm. Okay.
So hii side ya nini ya ploti kulikuwa kunatoa zile mamold kutoka kwa ukuta za white.
Mm. Mm. Yeah.
Zile hata huwezi anika nini keja.
Oh. Yeah.
So hiyo side ya hao landlord alikuwa anasema ni tao 6.
Mm.
And then side ya light tao 7, you guy.
Mm. Oh.
So ukikuja kutafuta keja, anaanza kuonesha na ile poa.
Mm.
Unaona, hiyo unaona iko sawa, hebu fungua dirisha kidogo, inaingiza light kiasi.
Mm,
And then sasa unamuuliza kuna ingine, kuna ingine pale.
Mm.
So ukienda huko unakuja kwa umechagua hiyo.
Mm.
Sasa alikuwa ashasema ni 6,000.
Yeah.
You guy, unasikia ameruka.
Hapana, ili 7,000. Ai, hii sio sita, ni ile ingine kwa pande ile. Unapata na hiyo inaanza kubaki juu keja ziko the same size. Sasa itakuwaje hii ni sita na ile ni saba?
Yeah.
As in hiyo sunlight ilikuwa inalipwa thao.
Yeah, 'cause at least you get vitamin D kabla upatane nayo jo.
You guys, sunlight ni thao. Eh.
Na sahii gedho imekuwa hivyo, you guy. Saa hii, yeah. Ni kila msee akipanda mat pale Thika Road nakuanga na majako jo. Wakiingia kwa basi ndio wanazitoa.
Alafu unajua vile tumebonga hiyo story, eh? Vile tumebonga hiyo story jo, Rapture, kutaka kujua sisi ni wazee, yeah? Siku hizi usha notice keja kaa hiyo, it's not as bad as, 'cause right now uko na phone, yeah. So ukiingia hiyo place utakaa mtu uko umekisha phone, no? Umetumia phone, then ukiingia kwa hao, so of course utatumia phone time macho yako ina adjust, macho ya adjust, alafu anze kuona round, you get. Juu hiyo imeniremind ile pia like 'cause hiyo watu wanataka kuunderstand hiyo darkness ni kama ushaienda movie theater, time movie ishaanza, ama vile kuna mode fulani tulikuwaga naye alikuwa sema movie theater. Kushaendaga movie theater, unaonaga vile mkiwa kwa movie theater, you guys mmekaa hivi mna watch movie, alafu raya fulani inakuja late. Unaona iko
Inawadara.
mko bwana, angalia kule unaenda, raya mpaka inaweza,
Eh?
Inaweza kama imekukalia.
yeah, raya inaweza kama imekukalia ama raya ikaanza kukudaradara sura uko,
Eh?
So now try and imagine that's your house, you guy. Yeah, jo, ile mpaka nilikuwa naona jo those days ni vile you guy was not getting any madema hako anataka story zangu, but nataka kuimagine.
Ah, you guy, ukiwa kwa hiyo situation hakuna dem anaweza kugei, you guy.
Yeah.
Na akikupatia jua ni true love.
Ni true love.
Hakuna nini ama nini, hiyo ni true love.
'Cause you guy, pale ungeingia na dem ama hata dem aingia, oh karibu, alafu hakuna light, 'cause unajua Moi alikuwa na ration stima. Yeah, so hakuna light, uko like karibu, alafu jo so dem anakama naingia, naambia usijali, macho yako ita adjust uweze kuniona. By the time macho na adjust jo anapata uko tu ndethe uko tu. Si tusherekee sasa. Hey you guys, those hizo kuna keja zinakuwaga legally countries hazifai kuwa legal.
Uko dark mode.
Yeah, it's
Ziko kwanza huruma, you guy, ni mob sana. Ni mob sana, lakini vile umesema malandlord wanarudi kwa stima, then sahii watu watateseka sana because sahii watu wako na vitu za ajabu za kukula stima.
Yeah.
You guy, keja zitakuwa expensive sana. Very expensive.
Naweza taka kujua hii gava inatakaje hiyo story.
Keja zitakuwa expensive sana.
Does it make sense to you? Kwa nini gava inataka malandlord walipe stima? Makes no sense.
I think sababu raia wanateta sana wakilipa individually.
Bado tutateta tu 'cause keja different zitatumia stima different. Unajua hivyo? Yeah. Juu stima huwaga iko na tiers zile za we juu unatumiaga stima hii level unalipa hii do, we juu unatumia hii level unalipa hii do, si ndio? So nachikika mimi before COVID nilikuwa na nikitoa thao napata 67 units. Because before COVID nilikuwaga na ofe fulani masai za Isich, so nilikuwa naendaga kila siku. So of course stima haikuwa ina, sikuwa natumia stima. Alafu COVID ika happen, nikaanza kukaa kwa keja. Nilitoka from 67, you guy, nilianguka mpaka 45, si ndio? Alafu jo, hey, Ruto akasema, Ruto akasikia nateta juu ya 45 jo.
Where are you now?
Siku hizi jo thao inanipatiaga 32 units. Hata si 32, ni 31.8 something, you get. Hiyo ndio waga napata na thao. So hiyo ni mimi. Msichana mtoi utapata bado unapata, hata kama Ruto alimwangusha, hajatoka, ametoka 67 maybe amefika finje. So nataka kutoa finje umlete 32. Nachiki, hai make sense.
Yeah.
Yeah, so hiyo story ya gava guy makes no sense.
I think unajua watu wakilipa individual, watu wanateta individually. So gava ina try kuavoid.
Sasa tutete si wote.
Ina try kuavoid watu kulipa hiyo stima ndo wasijue ni expe. Ibaki tu ni ma landlord sasa.
You guy hapo anacheza. Si landlord ata pass the coast kwetu.
Itarudi saa hizo dark days zenye ulikuwa unasema.
Itarudi tu kwetu.
Sasa hiyo kuzimazima stima unajua itabidi imeshika, especially kwa slums. You guy, mnaambiwa tu live. Stima ni saa 1.
Power ration.
Kiraya. Na inabaki ni hivyo hivyo.
Ukiwa kuna hamu unatoa washing machine kwa lori uki.
Eh?
Wanakuangalia wanaona huyu.
Watakuwa hapo jo, watakuwa customs.
Eh? Eh? Eh?
Unaangalia nini unaingiza jo.
Yeah, hiyo. Yeah, itabidi hivyo. Juu hata hiyo keja ya kina Rapture.
Eh.
You guy hamkufika level mnaangalia raya ikishuka na pasi mko like. Hata unaanzisha story unakuwa tu mtiaji. Kwa bra, una nini, ndio unaingia kwa hii plot yake, okay. Uko na pasi. Oh. Uko na Kwani kuna kuanga na wizi hapa? Hapana. Unaambia caretaker iko na pasi, iko na nini, yeah, iko na, so unanyang'anywa before ende nazo kwa keja, you get.
Hapo hivyo ile utiaji ilikuwa ni kuangalia kesho yake ukienda job. Unasikia huyo jamaa amepiga hiyo nguo pasi.
So,
Hiyo sati imepigwa pasi. Huyo ndiye aliangusha jana usiku. You guy unakutwa sasa individually. Unakutwa individually.
They talk with you.
Na kananuka because watu walikuwa wanahamishwa. Watu walikuwa wanahamishwa. Sababu sasa zile keja hizi zingine za gorofa zilikuwa hiyo design unasema.
Yeah.
Stairs ni giza, nyumba ni giza. So ulikuwa unapata wizi ya hao ina happen na jirani ajui. Azini nyumba yako raia inaingia na master key na ina feel at home mbaya sababu ni giza. Hakuna mtu anaona anything. So vitu zako zikitolewa hakuna mtu anajua.
Yeah.
So kuja hapo, nimeibiwa. Hakuna mtu anataka kutoka kwa hao. Sababu raia zote ziko tu kwa giza. Watu wengi walikuwa wanatumia makandle kwa hizo hao za magorofa.
Yeah, inabidi. Na ukitumia candle unajua pia ni leweni mdosi. 'Cause mi ilikuwaga tuko tunajua. Kwa ile time ya power rationing, unaingia tu hapo giza jo. 'Cause hiyo time pia vile vile umesema, like stima ilikuwa pato. Hii 1700 ilikuwa na stima ndani. Yeah, guy ukitaka kujua ile poverty was a gwan, you guy. Nakwambia ilikuwa ni giza bin giza. Wanacheza, you get like, yeah, poverty. Alafu hii kwa hii poverty ya giza bin giza, si ndio kulikuwa na kale kadem, unaona kale kadem niliandikia leta, kakaniandikia no scrubs.
Nataka no scrubs tu.
Na tulikuwa tunaishi kwa hii giza. No scrubs manad. No scrubs manad. Unajua hiyo like alikuwa anasema nini hapa jo. So yeah, but sasa I don't know, hii country ni country tricky sana. Because now if you buy, saa vile tulikuwa tunabonga juu ya keja, umebuy keja peponi, unapata keja inaanguka. Ikiamua ni kurent, you get a kurent. Kuna time tulikuwa tunatafuta, ile time tulikuwa tunatafuta space ya studio, eh. Yeye na kwa jo tulienda place zingine jo, Ubabini huko ma Lavington, unaangalia keja ungoshe, hii keja iko aje Lavington? Nakumbuka. Kipuche kikeja huko zile za.
As in walls ni hizo zenye unasema unacheki kuna
Hizo zina kazi kwa na vitu za white.
like nje unapata kuna place maji na ina leak kwa walls.
Yeah.
Ndani ni infrastructure yenyewe ujui kama umeingia kwa keja.
Yeah.
Yeah.
Unacheki. Na hiyo ni nini jo, but yeah, wacha tu nini, lakini life does never gets easier in the ghetto.
Malavi huko.
Kwa saa kuna story pia fulani ilikuwa ina trend, na story ni masai za Kayole. Kuna nini ili happen history ya Kayole? Kwa mimi nakumbuka tu ni kulikuwa na nyama ya punda 300 kgs in Kayole.
Z, I think ni hizi sides za Kiambu County if I'm not wrong.
Yeah, haikuwa Kayole.
No, the meat was destined
Destined for Kayole.
Onyama ilikuwa na kamkayole.
Oh, okay.
Oh.
to Kayole, you guy. Unajua sahi El Nino is a reality now.
Yeah.
Tuliambiwa imeishia. It's raining every day, man.
Yeah, you guy, hapo Ruto aliangusha nini?
Aliblanda.
Alichoma, aliblanda vile alisema ikuji.
Alichoma.
Goma chiki Coast. Coast Bamburi watu wana swim, jo licheki.
Alilicheki mother you guy akapiga juu mguu kwa maji pa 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 akisonga nayo mbaya.
Yeah. So ni serious jo, ni serious. Yeah.
Mi ndo namanya naenda jo nikaona huko maisha ni mteremko, you guy. Ni
Yeah, you guys jo.
life is flowing.
Hata yeah, unapata na raya. Maji mwafikia hapa kwa shingo na kuuliza, buda jo. Siku hizi my lost, niko tu chini ya maji jo. Unapitana chile zile za. Yeah, so
Inaingia kwa mahao, niliona video fulani TikTok.
Yeah.
yeah, inaingia mahao. You
Is it?
Kabisa.
guy like, vile usemaga jo poverty, to be poor is a crime.
Poverty ya Gwan, kuna raia ilikuwa imechukua video TikTok. You guy imekalia kiti. I think alikuwa amedoze. Kasufuria you guy kanakuja kakiwa juu ya maji. Bed yote imejaa maji, amekaa amechanganyikiwa design nyingine because ilikuwa seats kama hizi but
Wow. Wow.
Yeah.
ni za velvet, zile za velvet.
Alafu unajua utasikia raia iko like, yeah.
Unajua afadhali moto. Afadhali moto unaweza survive kuliko flooding unaweza survive juu hakuna kitu unaweza salvage hapo.
Yeah, after, Alafu
Viti zako zikishaingiza maji ni hivyo.
you guy wacha nikupatie disclaimer jo. Unajua kuta raia utasikia like Nairobi County government is not doing enough to deal with the drainage. You guy, nature does not give a fuck about drainage. Hakuna drainage unaweza come up nayo ile inaweza handle nature. Hii ni kitu moja ile raia zijuagi. That's why unapataga jo floods in Houston. Hiyo ni Houston, you guy.
Yeah.
Place politicians actually work.
Florida.
Unajua hapa Kenya politicians tu ni kuitwa tu mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa, na kutafuta kura na kuenda kulala. Ira ya kwenda kulala ni exact same level na ule mse ana work every day kubring nini. So hiyo hii ni kitu like hakuna kitu gava ya like na hiyo Mombasa inaweza do. Yeah, unless ati wakama up na design ati inaenda kunyesha, wanachukua vitu zako wanaenda na kustoria pahali na hiyo place iko juu,
Yeah.
Ah, wanaliaga hivyo you guy. Higher ground.
hakuna place wanaweza kuduia.
Higher ground, mnamuga mpande higher ground. Kasinuke.
Yeah, so I think vile coast imefika ni kaunaishi kwa kabungalow, kukianza kunyesha unaweza kumove tu upstairs. You can move it to upstairs.
Unaachia maji njia huko chini.
Yeah, unachia waji njia jo uko huko nini.
Kana
Yeah, pata tu hata kwa sitting room tu una swim tu hivi.
Yeah.
Uko like yeah. So wacha to go back to story yako. So ilikuwa wapi? Kiambu County.
So yeah, hizi raya zilikuwa na ni game meat, eh?
Yeah.
Ile nyama iko approved. So wameistack kwa nini, kwa truck, but mvua happened that area ama those during that week ndaweka kuwa in a sticky situation. And of course si kuna raya ziukam kuwasaidia kumove. Na unajua karau waga anafikiria always, what could you be doing wrong? Kashangana hii kitu kwa nini mnahitaji watu wengi sana kusukuma, nini iko ndani? Unajua ukiambiwa usukume watu utakuwa na thoughts nyingi.
Yeah.
So kaambiwa fungue jo, kapatikana na nyama ya punda.
Kwani walijuaje ina mapunda? Kulikuwa na skin ama kulikuwa
Ukosangi kuna. Unajua sasa hizo nini, mnajua mnachinjia kwa kichaka na sana sana ni kuangia clean job.
Or clean cut, eh.
Alafu ukicheck hiyo picha, hiyo nyama ni chafu sana. So ni maanisha hiyo place ilikuwa inafanywa huko kwa kichaka nini.
Oh.
Alafu ka hoof jo, ukosangi tu kitu ya kusell out.
Yeah. Ama nalinga jo. Unajua nalinga ya punda jo na nalinga ya nini ni different.
Yeah. Maybe kuna raia ilichukua tu na linga for fun.
Na sana sana kichwa. Sana sana kichwa you guy. Juu unajua kichwa kulio.
Asi kichwa lazima mtakuwa me get rid of you guy. Yeah, I think mta get rid of. So itakuwa mtashikiwa tu hizo minor details kama nalenga. Ama vile Ian amesema mguu, hizo hoofs zitakuwa different na.
Na za nini?
Juu niliona hiyo nyama. Ilikuwa chafu, ilikuwa ni kama imechinjiwa kwa mchanga.
Chafu sana.
Oh, okay.
Lakini leave alone hata okay, where the destination was. You guy, hats off to those guys wenye uchinja punda, you guy. Juu punda hata kuwekea mzigo kwa back na mjuani na huo ilishi.
Inakuwaga shida.
Hey, you guy can turn it to some ni Wing Chun. Yeah?
Some gangster shit.
Some Jet Li shit. Hey.
Lakini unajua you guy, wacha tukue serious. Hizi ma places zingine ukienda, ukienda hizi ma game park places za game meat, siauza mpaka zebra meat ama?
Yeah.
So kama zebra na punda si ni cousins.
Zebra, ostrich.
You guy, raia inajua zebra ni zebra na punda ni punda.
Si nakwambia zebra na nini? Zebra, horse, punda. It's the same family.
Europe wanadishi horse mbaya sana.
Sina raya zimesota you guy, zinakuga na superstitions. Unajua si tunapewa punda sababu si ni maskini. Mbona wasitupee zebra kama matajiri?
Yeah, you get tunachezaga.
You guy.
Kwa sababu niko sure, you get, niko sure hii story ikienda kwa news desk ya China itarushwa. Sema ni ujinga hii. Kataa nyama.
Yeah.
Pia sahi kuna raya iko China ina watch news ikipika panya jo, inashindwa, hey. Yaani punda ndio ameshindwa like hey.
Yeah, 'cause
Eh?
Yaani ile country hata wanyama jo.
ukiangalia tu yeah. Ukiangalia hata hii destination ya hii place jo. Kayole, population ya Kayole. Okay, they need this bana.
Na mimi nikiwa Kayole you guy niletee punda.
You cannot supply enough beef Kayole.
You guy nikiwa Kayole niletee punda you guy. As long as ni you guy naikula tu vizuri kabisa.
Mm.
Yeah. Mi the only thing naweza taka kujua ni huyo punda anaweza kuwa na rabies.
Sina.
Sitaki kula nyama alafu kichwa iruke. Tayari umaskini inafanya kichwa inataka kuruka.
Uanze mikiki mikiki.
Yeah. You guy, as long as hakuna rabies pale, you guy tukue too honest.
Eh. Eh.
Punda, you guy, punda, there's a very thin line you guy. Kama naweza kula zebra, naweza kula punda. Kama naweza kula punda, naweza kula horse. Ushaonaga jo walami jo. Kwa mamovie jo, tikige walami jo. Raya kila kitu imededi, punda imebaki. Ya nini horse? Nadedishaga horse na inaikula jo bila kuipika. Bila kuipika jo. Wewe cheki place kama Turkana, wasa walikuwa na dedi na ng'ombe ina dedi.
Hakuna mlami jo ana dedi na ng'ombe ina dedi. Ile time jo ng'ombe ina nini ishaidedisha jo. Wase wakienda kutafuta moto jo raha iko nene. Yeah, you get tuna need kuacha za ujinga jo. Yeah.
Oh, punda wewe utambui punda ni utambui
And legalize punda, you get.
Ah, pia.
punda ni noma.
Mi niko sure nishaikula punda. Yeah, niko sure nishaikula punda.
Unajua hizi nyama haziuzagwi tu kwa buchari zote. Hapana. Kuna buchari zinakuwaga ziko ndani ya bar. Ndio hii bar na ndio hii buchari. Hizo nyama sana sana zinaishiaga hapo.
Yeah, juko umelewa huwezi jua.
Juu sana sana unapataga kameboiliwa.
Hizo test bars zimeishia.
Mpaka kamekuwa kaa nyama ya kuku. Kameboiliwa the whole day.
Yeah.
Mpaka imekuwa soft. So unapata raia ziko, hey, nyama inakuwa tamu. Ah, yeah. Tubukisa. Kumbe wajuagi ni nyama ya punda.
Yeah.
So most of the time zile raya ubambwa na game meat inabambagwa na walevi. Because kuna raya moja inakujaga inakula, ai hapana. Hiyo sio ng'ombe. Kuna raya tu moja huwaga inajua.
Eh.
Juu sao hizi raya pia hizo zishaikula game meat ocha. Unaona?
Yeah. So inajuaga.
Anajua vile kanaonjaga.
Unajua, ukiona tu inamaanisha sasa kona run place ka hiyo. Ukiona tu raia imekaa yeah.
Wanaitanga kufosi or something. Eh.
Ile inaitwa nini, somaie.
So maye.
So but you guy kupata anyama somaie.
Don't
Ah.
Nimeiseti ndani alafu ona ina move.
pack your things.
Uko wewe ishia wewe.
Eh? Eh.
Zile zako za wewe utaniletea shida.
Eh? Hata kuku.
Eh.
Hata kuku you guy. Kuna sometimes unaweza ona wings. Ujaribu kujiuliza,
But an eagle.
hizi ni za mnyama gani?
Mm.
Na the worst thing unaweza do ni kuuliza hiyo swali.
Mm.
Ati hii ni kuku kweli?
Eh.
Unasikia, chukua pesa yako. Nimekwambia chukua pesa you guy. Na anaendelea kwa raia zingine.
Eh.
Because you guys think of it.
Mm.
We saizi tuseme uamke tu siku moja asubuhi upate you are very good with arrows. You guy.
Mm.
Alafu unatuma eagle. Ushaona kuna ki eagle kikubwa.
Mm.
You guy ukikitandika hiyo ni nyama. You guy.
Mm. Mm. Ah, ni feast you guy.
You guy unajua unafaa kuangusha kitu alafu what would a Chinese do?
Mm.
Unakapasua.
Mm.
Hii part ya sundu ya rasa unaitoa unairusha mbali.
Mm.
Hii kuna kuwa na hii ni ile waga inafanya vitu zinakuwa ni like very bitter. Hiyo unaitupa mbali.
Mm.
You get you devour. Niko sure eagle ni kaa kuku kienyeji. Na niko sure ni sweeter than kuku kienyeji. Tuache ujinga. Watu I think Africa tunafaa we need to change our whole thing.
Sana sana hizi zinaitangwa kunguru white. Unajua zinakuwaga mingi sana kwa miti.
Yeah.
Zinakuwaga black and then white. Hizo naye raya mob zishabambwa nazo.
Oh. Yeah. Crows.
Raya mob zishabambwa nazo.
Cross si zile zinakuwaga za kifo.
Zenye zilikuwanga na tai. Like
Sizo za kifo lakini.
hiyo ni black.
Oh, yeah, black crow.
Hizo black crow.
Oh, okay.
Inakuliwa hiyo. Inakuliwa
Huwezi dishi hiyo.
Ah, you guy mi nakula kitu yote you guy. Ai.
Hiyo inakuliwa.
Ikakininukia.
Mm.
You guy mi ikakininukia place ka Turkana. Even the next.
The weakest dude gets it.
Yeah, you get. Tuko tukilala na mbio na wengine. Mmoja wetu latalala hata hapo. You guy unaanza kudoze. Noshaji hino kitufanyaga walami. Ujai notice walami na kuwaga like they went missing for 3 months. Only one came out. Kuzira yeye ukaaga hivi naona wacha nikulase. So unapataga place ka Turkana, ushaisikia any rumor anywhere na Turkana kuna cannibals?
Mm. Mm. Mm.
Hautaisikia. Kusisi waga tumekubali kifo. Walami wakubaligi kifo.
Oh, because hiyo raya nakwambia crow ilibambwa sababu ya feathers.
Yeah.
Zote zilikuwa black because zinakuanga black.
Oh.
Sasa raya zikaanza kujiuliza, hey, hii mabawa kwani kuku zako ni nyeusi? We ni mganga?
Na of course kakro ni kadogo pia.
Raya ilikuwa imelipa watoi.
Mm.
Watoi wanaenda kuziwinda wanailetea.
Mm.
Kuja na moja inabai, kuja na nyingine moja inabai. Raya ilibambwa. Ilikuwa inaziboil kuziboil you guy.
Mm.
Inaziboil because
Na zinakuwa sumptuous, zinakuwa tamu, si ndio?
yeye alikuwa na hoteli. Hakuwa ati anauza kama mtura. Ilikuwa jo ni ile kitu iliuma raya.
Mm.
Ni raya zimejiheshimu zinakuja kulisha ugali na kuku. Zinakula kunguru. Raya ziko hapo sijaamini. Nakula kuku hapa.
Eh.
Yeah, lakini
Kwa hapo hivyo ni nini? Wacheni hasira kwanza. Unajua hizo raia akishabambwa kunaga cha kujitetea. Inakugatuza ni kujiokoa asimadwe. Because unajua kuna raia ziko hapo, hapana. Nimekula hapo mwaka moja.
Rapcha, unafaa kutolea raia, unatolea raia ingine jo. Uko Google before. Kwa tufungue Google tuangalie. Enda kwa Google, angalia. Crow 98% protein, chicken 68. Angalia. Unajua? Utapata hizo akina crow, niko sure you guys ni ile that's a pure protein you guys.
Mm, mm, mm,
Tunafaa tu kuacha hizi stories za whatever. Mimi kitu moja ile musemaga, hizi raya za Turkana siku zitakuwa serious. Like magavana wa Turkana itakuwa like, now we are going for an exchange program in China.
mm,
Amgenda China mnaambia hizo raya like, okay, so we are asking, can you visit us and have a small Chinese village?
mm,
Just stay there, eat anything.
mm.
Alafu mnaziwatch tu. Mnaraya imeshika kane kapaf ada imekadishi.
Puff.
Watu hiyo wakiwa wadogo juu, igawa wakiwa 1 year old, mnaanza kuwadishi, wanaanza kudishi puff adder.
Mm, mm, mm.
By the time hizi raya ziko 15, first of all mathematics ni A kila mtu you guy. Alafu haziwezi kufa njaa.
Mm. Mnasikia locust zinakaa.
Because you guy are Chinese.
Juu Turkana kuna wanyama wengi sana.
Yeah.
Turkana kuna animals mob, especially hizi ma vultures zinakuliwa you guys. Juu ziko mingi Turkana.
You guy, yeah. Hakulagi. Turkana hakulagi, yeah.
Hawakulagi vultures. You guys, vultures ziko huko kibao. Kila time nikiona video ya Turkana naonaga vultures zimekaa tu kwa hizo miti
Hakuli frog.
Mm,
zimechapa hazina leaves.
mm.
Yeah.
Ziko tu hapo na hakuna mtu anazihunt jo.
Hakuna mtu anazi.
Mm, mm.
Si hata hizi mamari bustock tunazionanga tu hapo. Unaona tu iko tu, kuku tu inatembea tu katikati ya tao.
Yeah, highway.
Iko tu like iko nene. Hamunikuli. Mbona mnikuli?
Eh.
Uliambiwa na nyanyako usinikule. When's the last time you had protein? Yeah. Shika maribu stock. You guys, niko sure ni kienyeji mbaya.
Na waga zinahepa by the way. Waga zinahepa. Because ile time yenye nilikuwa na douche nikiwa mdogo, nilikuwa naambiwa tu ukipika moja zote missing.
Oh, zinajuaga.
Zinasikia harufu you guy. Kwa hivyo hizi hapa Nyayo ukashika hiyo kimaribu stock you guy. Na uifry tu hapo kila hizo zingine. You guys inaweza acha kukata hiyo weight ya white.
Umeharibu stock.
Unajua kazi naka, unajua kuna time you guy, kuna place hapo Hurlingham, Azizi Kilimani. Ziko jo.
Hizo maribu.
You guys shai ni kunia jo kofia ya black jo.
Sina kwambia
Nilisikia tu. You guy ilianguka kama mvua.
you guy ungeambia.
Manze ili nikatisia juaga zinakataga weight, yani ni kama sijui niseme ni kama maji na kumwagilia.
Siku hiyo nakwambia ilikuwa dinner. Dinner was calling you.
Lina was being served.
Utaangusha jo. Yeah, si hata kuna raya fulani ya Kenya udishi kila kitu. Unajua kuna raya iko imeanzishaga YouTube channel inakula vitu, so kuna time jo sijui imekula nini ikaanza kufurafura. Na niko sure maribu stock you guy.
Ilikula spider you guy. Nakumbuka hiyo raya.
Ilikula spider.
Yeah.
Ilikula spider.
So unajua sasa hapo sasa hiyo sasa hata mchinese atakuwa what are you doing? Yeah.
Spider ni noma you guy.
Yeah, spider ni noma you guy.
Na alafu haina nyama mob, acha niseme tu haina nyama kibao.
You guy, 'cause check hizi raya za China jo waga zicheki.
Juu kama lizard ziko mob sana. Mob sana.
China utapata lizard ni kidogo. China lizard ni kidogo.
Ziko hata mi kwa keja you guy. Na tuonaga tule twakula nini mosquitoes. Tunapiga round.
Oh, to gecko.
Yeah.
Twakula mosquitoes utwa.
Eh, eh.
Na I think tuna trust Africans because hatuogopagi raya kaa sisi.
Yeah.
Kanatokeaga na kanaingia.
Mm,
Hey, you guy, Kilimani niko sure ziko missing.
mm,
Kilimani utapata tu raya inaona jo umeita mse wa kuexterminate cockroach inashindwa sasa hii raya.
mm, mm.
Protein. You get jo Kilimani jo ampata tu kama Chinese kana kula cockroach.
Mm.
The next day kanakaa na Ruto kako hii loan ni percentage ni nini? Ruto anasema we want this loan at 5%.
Mm.
Ka Chinese kalikula roach kako what about 15? Ruto ko yes, let's just sign. You guys, the secret is in the cockroach.
Oh, ndio maana nimekuwa nikiona wachinku nini, wanapiga raundi sana.
Tukule.
Ni kama waogopi mvua.
Ah, see.
Kumbe ni sababu ya hizo machura zinapiga nduru.
Ah, see. Mi wambiaga watu.
Unajua machura zinapiga nduru kwa maji mbaya.
Yeah.
Krrrr, unajua hapo kuna machura.
You get try kuimagine ungekuwa unaweza kukula
Sizo pia wanakula.
Ah, jo.
chura.
Kwanza uzikula zikiwa half dead.
Ian, tujiulize hii swali saa hizi.
Mm, mm,
Let's just do a budget. Si ndio?
mm.
Jiulize kama ungekuwa unaweza kukula cockroach. How easy would your life be?
Ungekuwa unaweza kukula hizi vitu.
Mm.
Yuko unakumbuka yani kuna time ulisema kwako zilikuwa zimejaa.
Zilikuwa kibao.
Mi nishaishi place zimejaa. Wewe ushaishi place zimejaa.
Mm.
Try to imagine all that time ungekuwa like Rais nakuuliza, where do you get your proteins?
Yeah.
You go like, I'm good, I'm good.
Mm.
I'm good.
I deal with roaches.
Uzapata jo unaziwekea shuge.
Yeah.
Cause ni dinner hiyo. Unaziwekea shuge jo. Kana kawingi tu ja.
I think mahali penye tumefika nini ile kitu yenye tunakulaga, niliona Salasya juzi hii time ya mvua.
Yeah, ukikula zile.
Kumbe. I think hapo ndio mahali tulifika mwisho.
Yeah. Hapo tunachoma.
Hata hizo pia hazikuliwi na community zote Kenya.
Yeah.
Because kama kwa Wasapere sijawahi ona raia inakula hizo vitu. Hii raia maybe inaweza niambia
Oh. Yeah, na msikulai.
Nini hizo?
hizo zo fly kwa mvua hizo.
Kume hizo za mfu.
Ndio umeshaidishi.
Yeah.
Eh, nishaidishi.
Oh, Wasapere uzisosi.
Oh.
Juu tulikuwa na house help Mluya.
Mm.
Yeah, oh.
Eh. So kuna time jo namuona na cup jo nje.
Anazichota.
Yeah, shanga, of course, showers of blessings. Eh.
Hey, you guy. Alafu sa
Alafu akatu invite kwake jo. Eh, nikamwambia unafanya nini na hizi? Mimi the thought anazibreed, I don't. Akatuambia kujeni jo. Kapata nini? Ka ugali pale. Have some brown stuff. Can you have a bite? Yeah, bro, hey bro, mi wamuogopa. Jo, bro can eat anything. Bro big. Ah, anything.
Alianza tu kudishi.
Ikai tatu zilikuwa kwa mdomo.
Eh.
Ana sikudishi kama ziko aje? Ziko na mafuta mafuta mob. Akanipeka moja nikakakrasha.
Si nilokuambia sasa niko na go through list.
Hapo ndio mahali tumefika mwisho. Sidhani kama tunaweza kula.
Sina naambia I was going through the list. So ungekuwa unakula cockroach, your life would be easy, si ndio?
Mm.
Ungekuwa unakula frog, you guy. Na umeenda ocha. Ocha ushaona kuna kuwaga na tule tu place maji imejaa. Au unasikia tu crocodile tu. Yaani unasikia huko tu protein. Unaenda pale unaziscoop. Ah, you guy, maisha inaweza kuwa mi wa Chinese. You guy wanafaa kunini? Kunafaa kuwa tu na the Chinese School of Engineering.
Mm.
Meals ni cockroach and frogs. But you'll be the next engineer. You guy, umetengeneza sound core.
Mm.
Yeah, you guy, nitaingia pale tu niko like, leteni tu huyu mtu ni ai.
Mm.
Ah, lakini tunafaa kuacha za ovyo je.
Tuanze kula kila kitu.
Tuanze kula kila kitu. Je, usikufe njaa.
Sababu unajua tuko na chakula mingi sana you guy.
Yeah.
Tuko na chakula mingi sana hapa hivi, especially hapa Nairobi. Malizard you guy, manini, kwanza mapanya.
Panya, you guy, panya. Alafu siku hizi panya vile ni nono jo.
Mm. Mm.
Ushaziona?
Mm.
Panya za siku hizi.
Ati naye kwa nazita panya panya ati panya
Panyabuku.
But panya buku ni different from panya panya origin, ndio? Ni different species, eh?
Oh,
panya buku ni hizi bigi
Yeah.
panyabuku ni zile
hizi mtembei.
hizo panyabuku mpaka wangazi zangi kuhepa. Ni zile watu wanga wanasema haziogopi watu.
Mm.
Yeah.
Because ni kinono kinakucheki tu. Kinakucheki tu raya jo. Alafu mkia yake ni refu. Si kama utu twingine.
Oh, mecheki zile za
Juu utu twingine ni kama ni
Sasa cheki.
mako. Eh.
Yeah, Ian, kanyaga mkia inatoa kichwa, tandika kichwa, protein, twende. You guy, me I'm advocating.
Unazikaranga hivyo hivyo.
Jo, kuna raya fulani back in the days, sijui nakumbuka.
Mm.
Vile watu walikuwa na dedi na njaa Turkana, ilisema si tuanze kukula panya. Unakumbuka hiyo raya? Ilikuwa inaitwa nani?
Nakumbuka.
Kwa ni fulani, msee fulani alikuwa anatoka Masai za Central.
Nakumbuka pia
Alisema kama kulikuwa na outrage, how dare you ask us to eat rats.
Mm.
Yeah, kuna raya iliambia sawa kule panya jo.
Mm.
Na tunafaa kuacha za ovyo.
ile nakumbuka kulikuwa na time kulikuwa na njaa. And then kuna familia ilikula dogi.
Mm.
Watu waliwatusi you guy mpaka ikakuwa ni kama shame.
Hiyo gani mchezo.
Huko Ukambani raya zilichinja dogi.
Mm.
Naambia tu si tuko hai.
Mbwa kokojo ya area jo.
Mm.
Unatokea tu usiku.
Akaumbwa kokojo. Kalijaribu kuescape juu walikuwa wanaicheki tu. Kaumbwa koko kako, hizi raya ni kazi ziko na nia. Zilikakata na zikakaranga.
Ile upendo nina receive leo.
Nakumbuka ilikuwa Ukambani. Ilikuwa mpaka kwa radio, ma TV, raya ziko, hawa wanakula umbwa.
Mm.
Nini nini.
Ah, you guy ni zile
Watu waliwachongoa mbaya.
you guy mimi naditisha nini? Naditisha dogi jo nikisikiza jo Juliani. Niko njaa na siwezi karanga. You guy na karanga dogi jo. Alafu tukimalizia jo, wacha tumalizie na hii story. Kuna hii story pia ili happen na Masai za, ilikuwa Masai za Nakuru jo.
Mhm.
Kuna raya jo inaitwa JKM.
Mm.
Ilienda jo kwa club ikaambia dem jo, I need that P. Okay, Ian, wewe ndio unajua hii story jo, iliendaje?
JKM jo ameenda kwa klabu. Na leo niko na story za klabu.
Yeah.
Akapata EKM. Names are withheld. So EKM was the
Yeah. Wacha mi niwajazie haya majina kwa kutumia udadisi wangu.
yeah.
Nafikiria kuwa JKM inaweza kuwa ni Joseph Kamau Muigai. Yes. So unajua kama vile FKN tunajua ni Francis Kibe Jeri.
Okay.
Si Jega, ni Jeri. Yeah, alafu tunajua IDT tunajua ni Ian Dada Thiong'o. Alafu dem alikuwa ni EWM, Esther Wairimu Maina. Okay, endelea na story jo.
Okay. So Mungai meets Wairimu in the club.
Yeah.
Kawambia, aki unapendeza leo guy. Tariki.
Yeah. Yeah.
Nini nini? Nini toke nitoe hapa nipeleke place ingine. Naenda place ingine nini? Raia kaona hapana. I can't let this go. Lazima tuishie kijani. But pia ni nini? Ni mse wa kuuza bidhaa. Wairimu kawambia 5,000.
Yeah, oh, alikuwa anauza okay, kipapa.
Yeah. Yeah, alisema 5,000 jo. Akaishia. Alafu anasema kwa statement, yeye alisema alimpatia style ya nguvu. You guy. Yani alimzalishia. Raya ikuwa na do.
Nani dem ndiye anasema alipatia raya?
Yeah.
Oh, roho safi.
Vilivyo you guy. Raya ikutoboka. Akamwambia yeye, si unajua Ruto vile amefanya. So huyu dem akaingia kwa phone ya raya, anasema alipewa nini? Alipewa pin na hii raya ikiwa maji. Akatoa 3880. Alafu akachukua TV. Hii raya unajua kama uko maji na umepewa sekete ya nguvu you guy. Eh? Kulala. Raya kuamka haina simu ya mkono, haina simu yenyewe, na hana nini, na hana TV jo.
Yeah.
Alikuwa anasema goods worth 59,100 gone.
Yeah.
So of course akadem kalishikwa, akaulizwa hizi vitu ulipeleka wapi? Akasema yeye alienda akauza second hand to reclaim the money.
Oh, kurikava ile do hakuwa amechukua na pin.
Yeah.
Oh. Kuzi story ya pin pia imenikumbusha hii raya inaitwa Rapture jo. Kuna ile story ulitupatia vile kwa hosi kuna raya udishi dishi ya watu wengine. But sasa we bado ulikuwa unatuambia ati kuna raya pia zinakula pesa ya watu juu ya pin.
Hiyo story ilikuwa kwa TV. Hii raia ilienda OC and then ikarecover. Vile tulikuwa tunasema una recover and then hauna do ya kulipa bills. So hizi raia zinakuweka hapo. Na ati ndio usihepe na do.
Yeah.
Raya ilianza kuhustle wagonjwa. Wagonjwa wako na mobile phones. You guy inatoa do kwa M-Pesa. Juu hiyo ndio inaweza toka nje. Kwa weka pin hapa. So inaona pin. Ilianza kuiba do zao. You guy iligeuza hosi ndio hustle jo.
Yeah.
Haitaki kutoka hosi jo. Hiyo ndio inafanya kila kitu.
Inaiba do na hailipi bill.
Hailipi bill. Hailipi bill you guy. Inatoka nje kwa M-Pesa, inarudi tena hosi kudoze. Kwa mtaa. Unapaka mgonjwa mmoja alidedi. Alitumiwa do na M-Pesa, ile yeye ikachukua do yote. Na hapo ndo mahali kalinuka. Juu hapo ndo mahali alijitoa, juu ilikuwa do mob. Ile yeye ilidedi jo. Wagonjwa kwa hapo, anatuibia. Kila kitu anaiba. Huyu raia imededi kwa hapo. Huyu M-Pesa haina kitu. Unajua, siku najua siku hizi tu mgonjwa tunakuwaga online you guy.
Eh.
Siku anamezea you guy.
Wako online.
Eh, you guys.
Uko TikTok you guy ukikachora.
Eh.
Wako online na pia wanacheki Lifeline.
Yes. Eh.
Sasa
Afu wanaenda up offline, eh? Eh.
ila yeye iliwaibia everything. Everything jo. Alafu madoki wakiingia, you guy imedoze.
Inajifanyisha ni gonjwa.
Inajifanyisha.
The sickest of all.
Iko na soro vile haijawachiliwa kuenda.
Oh, kumbe inasherekea.
Kumbe inasherekea jo. Iliibia wagonjwa wote, vile ilimaliza kuibia wote do kwa M-Pesa. Ikahepa. So bado so iko on the run.
Oh, saizi iko on the run.
Na kuna mgonjwa mmoja amedai. Na hao wengine you guy hawana any kwa M-Pesa.
Na wako na deni za Safaricom.
Wako na madeni za Safaricom. Juu kuna wale walikuwa wanafaa kubuy mabundle zao.
You guy anaenda kwa M-Pesa anapata haina eni. Unajua wagonjwa wengi wanga wana dose sababu ya madawa. Hizo madawa wanga strong.
Yeah.
So raia imedoze imeacha simu hapo. Niko, nilienda kununua bado nikaona M-Pesa haina kitu. Kumbe ni huyu jamaa.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.